Biden anasema Marekani haitajaribu kumwondoa Putin madarakani, miezi kadhaa baada ya kusema hawezi kubaki madarakani. Marekani itahusika moja kwa moja iwapo Putin atashambulia NATO, Biden anasema. Rais Biden anasema Marekani haitashinikiza kuondolewa madarakani kwa rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumatano, licha kusema mwezi Machi kwamba Putin hawezi kubaki madarakani. Biden alitoa kauli hiyo Jumatano katika gazeti la New York Times, ambapo aliweka wazi kile ambacho utawala wake utafanya na hautafanya nchini Ukraine. Biden amemdhihaki Putin kama muhalifu wa vita na hapo awali alitoa wito wa kuondolewa kwake kama mkuu wa serikali ya Urusi, lakini sasa amebadilisha matamshi yake. Hatutafuti vita kati ya NATO na Urusi, Biden aliandika. Pamoja na kwamba sikubaliani na Bwana Putin na kuona vitendo vyake kuwa vya hasira, Marekani haitajaribu kuleta kuondolewa kwake huko Moscow. Maadam Marekani au washirika wetu hawajashambuliwa, hatutahusika moja kwa moja katika mzozo huu, ama kwa kutuma wanajeshi wa Amerika kupigana huko Ukraine au kwa kushambulia vikosi vya Urusi, akaongeza. Maafisa wa ikulu ya White House hapo awali walilazimika kukataa wito wa Biden wa kutaka Putin aondolewe mwezi Machi, huku maafisa wa wakati huo wa ikulu ya Marekani wakisema hoja ya Biden ni kwamba Putin hawezi kuruhusiwa kuwa na mamlaka juu ya majirani zake au eneo, na kuongeza kuwa hakuwa akishinikiza mabadiliko ya serikali. Kuondolewa kwa Putin ni suala la hivi punde tu ambalo ikulu ya Marekani imelazimika kusafisha kauli za Biden, hali ambayo rais ameona na inaripotiwa kutofurahishwa nayo. Kampeni inayojulikana kama kusafisha, amewaambia washauri, inamdhoofisha na kuzima ukweli ambao ulichochea kuongezeka kwake. Mbaya zaidi, inalisha mazungumzo ya Republican kwamba yeye siyo amri kamili, NBC News iliripoti Jumanne. Katika miezi ya hivi karibuni, maafisa wa ikulu ya Marekani wamepuuza maoni ya rais kuhusu utawala wa Putin, madai yake kwamba wanajeshi wa Marekani wangetumwa Ukraine na madai yake kwamba jeshi la Marekani lingeingilia kati iwapo China itaivamia Taiwan. Mwisho imebidi kufafanuliwa mara tatu katika namna tofauti tofauti. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alikanusha ripoti kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ni mgonjwa sana siku ya Jumapili, huku uvumi kuhusu afya ya kiongozi huyo ukiendelea kuenea. Lavrov alitoa taarifa hiyo siku ya Jumapili. Uvumi kuhusu afya ya kiongozi huyo wa Urusi umetanda tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake nchini Ukraine mwishoni mwa mwezi Februari. Unajua, Rais Putin anaonekana hadharani kila siku. Unaweza kumuona kwenye runinga, kusoma hotuba zake, kusikiliza hotuba zake, Lavrov alisema. Sidhani watu wenye akili timamu wanaweza kutambua aina yoyote ya dalili za ugonjwa kwa mtu huyo. Kauli ya Lavrov inakuja baada ya rekodi iliyoripotiwa kufichua oligarch wa Urusi anayefungamana na Kremlin akisema kwamba Putin alikuwa mgonjwa sana na saratani ya damu. Ikulu ya Kremlin imelazimika kukanusha ripoti za afya ya Putin kudorora mara kadhaa mwaka huu. Msemaji wa Putin Dmitry Peskov alisema mwezi Machi kwamba hali ya kiakili na kimwili ya Putin yote ni ya kawaida, ingawa kumekuwa na ushahidi mdogo kwamba afya ya Putin inatatizika. Uchunguzi uliofanywa na shirika la nje la Urusi la Proekt uligundua kuwa kiongozi huyo husafiri mara kwa mara na msafara wa takriban madaktari 60 na kwamba anaugua maumivu ya mgongo. Putin mwenye umri wa miaka 69 hajawahi kuzungumzia hadharani uvumi wa afya yake, lakini kwa miaka mingi amekuwa akitafuta kujionyesha kama mwanamichezo na mtu wa nje. Mwisho. Mwandaji ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio. The Rich Voice ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.